Channel 10.
Wananchi wa vijiji vya maeneo ya Makambako, Njombe na Ruvuma ambako mradi wa umeme wa kilovoti 220 unapita kutokea Makambako Songea wametakiwa kulinda miundombinu ya mradi huo ambao upo kwa ajili ya manufaa yao wenyewe. Taarifa Saidi Mihiko inasomwa hapa studio.
Wito huo umetolewa mjini Makambako mkoani Njombe na meneja mradi huo Mhandisi Didas Lyamuya wakati alipokuwa akitoa maelezo ya utekelezaji mradi huo unaofadhiliwa kwa pamoja na serikali ya Sweden, serikali ya Tanzania na shirika la umeme Tanzania TANESCO kwa timu ya wahariri na wa vyombo vya habari na waandishi inayotembelea miradi ya kimkakati ya umeme iliyo kusini mwa Tanzania. Mhandisi Lyamuya amebainisha kwamba moja ya changamoto kubwa za mradi huo ni uchomaji moto wa nguzo za umeme unaosababishwa na tabia iliyokithiri ya uchomaji wa misitu na mashamba.
Serikali inatumia gharama kubwa sana kuweza kutekeleza miradi hii, hasa upande wa distribution. Malengo yake ni kuunganisha kwa mradi huu tu ni vijiji 120, wateja 22,700. Laini inatembea kilomita zaidi ya 70 mpaka 80. Nguzo moja tu kuanguka, manake kuna wateja wasiopungua 3,000 4,000 ambao wanakosa umeme.
Katika hatua nyingine, Mhandisi Lyamuya amewaomba wananchi wa maeneo hayo kutambua kwamba fedha za fidia kutoka serikalini kiasi cha shilingi bilioni 7 zilishalipwa kwa wananchi wote walioathiriwa kwenye laini kubwa ya msongo wa kilovoti 220, ambapo amesisitiza kwamba hakuna ulipwaji fidia kwenye umeme mdogo wa kilovoti 32.
Tunaomba wananchi watambue kuwa hakuna ulipwaji fidia kwenye umeme mdogo. Usambazaji umeme mdogo huu wa 33 unalenga katika kuhakikisha kwamba kila nyumba inapata umeme. Kwa hiyo serikali haina uwezo wa kulipa fidia na haina mpango wa kulipa fidia.
Emmanuel Mwakapotela, Channel